Naambia baba lao.
Ndugu yangu, umelisikia bango jipya?
Aniambie nani nawe cha umbe wangu kuta wajifungia ndani naogopa corona.
Ndugu yangu Dausa akaenda kupima akakutana virusi vya ukimwi. Virusi kama vyote.
Sijui sura yake ataiweka wapi mwanamke yule.
Sasa wewe umepima?
Yaani mimi?
Ndio nakuuliza wewe umepima? Sasa wewe unamcheka mwenzio ambaye tayari ameshapima na ukimwi na anatumia dozi. Haya wewe mwenzangu ambaye hujapima na hapo ulipo hujijui kama unao au hauna. Usimcheke mwenzio wakati wewe mwenyewe hujapima. Maana yake unaweza kwenda kapima ukutaona virusi vingi kuliko hata wewe mwenzio. Haya niambie sura yako utaiweka wapi? Haya niambie ile cheko itakuwa na nani? Wewe umekalia kuicheka afya mwenzio wakati wewe mwenyewe hujui afya yako, si ndio uchizi huo? Unapita mitaani unatangaza habari mbaya, utafikiri unatangaza habari za mpira, ndio nini sasa? Haya watu wakishajua kama kaathirika, wewe unapata faida gani? Tumejaliwa midomo mikubwa, midogo, miembamba inaoning'inia kama kilo 2 za utumbo kwa ajili ya kueneza habari mbaya. Yaani wewe umenichefua, sura utafikiri unavunja nazi njia panda. Hem nipisha huko, domo utafikiri mfuko wa plastiki.
Bwana Boko.
Pisha bwana wewe.
Kwetu huko.
Umenichefua wewe.